Sabru. Kuna mambo ambayo utayaona kwa mkeo, pengine ukuyatarajia, pengine ukaona madhaifu katika chakula, wewe utatakikana uyarekebishe. Kuna yale mambo ambayo yanarekebishika, mambo ya mapishi. Mimi nashangaa utasikia mwanamume anamwacha mke hajui kupika. Kwani ni ila hii kujua kupika? Wewe unajua? Sina mikono hujui kupika wewe. Hebu hapa tukisema wa hapa upande wa wanaume, mtu anyoshe kidole anayejua kupika hapa. Tuna sasa huyu hapa mmoja. Wewe mzee wewe. Eh? Wapika au machemsha? Kuna kupika na kuchemsha. Allah. Kwa hivyo suala la kupika, mwanamke kama hajui kupika, wewe mwanaume unajua, mwelekeze. Hujui kupika, yeye hajui kupika, tafuta watu wanaojua kupika, afundishwe kupika. Mwanamke si msafi, mwelekeze usafi. Usafi wake katika mwili wake, ndani, mavazi. Lakini wewe mwenyewe msafi, yale ambayo unayotaka yeye akufanyie wewe unayo. Sasa sio unaoa mke unayekuta madhaifu kama haya unaanza kuyapeleka maskani, si jambo la sawa. Huyu ni mkeo. Nasaha ni nyingi kwa upande wa mume, lakini pia kwa upande wa mwanamke, kwa upande wa siri. Naanza na upande huo huo. Wanawake wengi hawana siri. Uzuri aliyeozesha ni mwenzetu Abu Dahdah, mwenzetu. Kwa hivyo nasaha haziishii tu kabla ya kuozesha au baada ya kuozesha zikawa zimekata. Nasaha zinatakikana ziendelee. Binti atanasihiwa ni mamoja ashaolewa au kabla ya kuolewa, na ndio utaratibu. Siri katika ndoa, ndoa nyingi zinakufa kwa sababu ya kukosekana siri. Kadhalika subira katika ndoa, inahitajika subira. Mwanamke umeolewa, umefika kwa mumeo, kile ambacho ulichokiacha kwa baba yako usitarajie utakikuta kwa mume. Yawezekana utayakuta maisha tofauti. Kile ambacho ulikuwa unakula kwa baba yako usile kwa mumeo. Lazima uendane na hali ya maisha ilivyo, na haya ni maisha tu. Masala ya riziki ni Allah ndiye ambaye anayejalia waja wake.